Kisalia huko huko Pwani, waathiriwa wa mafuriko pamoja na viongozi wao kutoka Madogo katika kaunti ya Tana River wameshutumu baadhi ya wanasiasa wa eneo hilo kwa kuhujumu mpango wa serikali ya kaunti hiyo ya mradi wa kutoa suluhisho la makazi ya kudumu kwa waathiriwa hao. Kwenye mpango huo wa cluster, serikali ya kaunti ya Tana River imetenga kipande cha ardhi katika sehemu ya nyanda za juu ya mto Tana ili kujenga makazi ya kudumu kwa waathiriwa waliopoteza makao yao na kugeuza sehemu ya chini kuwa mashamba ya ukulima. Lakini pendekezo hilo linadaiwa kupingwa vikali na baadhi ya viongozi wa kisiasa na wazee kutoka jamii ya wafugaji, wakisema kwamba ardhi hiyo inamilikiwa na jamii fulani na kuwa hawataruhusu mradi huo kuendelea. Hata hivyo, waathiriwa hao wanataka serikali ya kaunti kuendelea na mpango huo baada ya mkutano.
Mimi nataka kuambia, tafadhali msitufanye tukakosana, wacheni fitina zenu. Kule kwengine kote mmeharakisha mpaka classes zimefanyika, huku Bura constituency muna drag, you are taking your time. Harakisheni muje muonyeshe watu ni hapa pale alikuwa umemark, njoo tuonyeshe watu wahame.
I know the story ya hapa Tana River, ninaelewa yote. Kwa hivyo wale wanapinga hii miradi ni siasa mbaya ambayo inasemekana ni maisha mbaya. Sisi tumejipanga. Wiki hii, wiki iliyopita tunakaa chini namna watu wetu watahamia kule juu, sababu saa hizi wako katika mahema, wako kwa barabara ya lami, alafu wewe unalala vizuri unakuja kupinga.